Karibu sana katika channel yangu ya YouTube, natumai nyote ni wazima. Katika video hii leo nipo katika kompyuta yangu, nitakwenda kukufahamisha jinsi gani ya kudownload VLC katika kompyuta yako. Kuna video player nyingi ambazo zinatumika na watu mbalimbali, lakini hii VLC ndio player ambayo maarufu sana na ndio ambayo inatumika na watu wengi kwa sababu ni rahisi kuitumia na ipo simple, haina mambo mengi. Sasa nitakufahamisha jinsi gani ya kudownload hii VLC katika kompyuta yako. So cha kufanya kwanza, mimi kama unavyoona hapa sina mimi VLC. Mfano nikija katika video yangu hii hapa ambayo nimeidownload muda sio mrefu, hii hapa ukiangalia haionyeshi kama ni inaenda kuplay katika VLC. Niki right click hapa haiji ile VLC, open with, sipo na VLC. Kuna hizi ambazo zipo by default, Windows inakuja nazo hii Film and TV, kuna hii Windows Media Player. Sasa sisi tunataka hii video yetu tukaiplay katika VLC, unaona, isifunguke katika hii Film and TV, isifunguke katika media hii. Kwa hiyo cha kufanya mimi nitakuja katika Chrome yangu, Google Chrome, nitafungua na wewe utaingia katika browser ambayo unaitumia. Sio lazima iwe Google Chrome, lakini mimi ndio browser ambayo naitumia katika kompyuta yangu. Baada ya kuingia katika hiyo browser yako, katika search bar yako unaweza kusearch hapa juu kama unatumia Chrome, ama unaweza kusearch hapa, vyovyote vile. So mimi nitakuja kusearch huku juu, nitaandika website ambayo nitakwenda kudownload hii VLC. Kwa hiyo website yenyewe inaitwa FileHippo. Hii ni website ambayo software nyingi unaweza kuzipata kupitia hii website. Kwa hiyo nita click enter baada ya kuandika FileHippo, then tutaingia katika link ya kwanza. Utaletewa vitu vingi ambavyo vinahusiana na hiyo FileHippo, lakini sisi tutaingia katika link ya kwanza ambayo ndio official site yao hapa. Kwa hiyo nitaingia hapa filehippo.com. Baada ya kuingia, kama unavyoona kuna maelezo juu ya hii FileHippo, kuna software nyingi tu zinapatikana hapa. Kuna hii category ambapo category kuna browser, kuna software zote za browser kama unahitaji Chrome, unahitaji Brave, unahitaji Mozilla Firefox, unahitaji Opera Mini, zote unaweza kuclick hapa browser ukapelekwa. Kama kuna software za desktop unahitaji, unaweza kuingia hapa. Kama unahitaji games unaweza kuingia hapa. Kwa hiyo hii ni website ambayo inatumika ku download software mbalimbali. Then kuna hii popular. Popular hizi ni software ambazo zinatumika sana. Watu wana download na kutumia sana hizi software unazoziona hapa. Ndio maana ikaitwa popular, ni zile software maarufu sana zinazotumika. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna Avast Secure Browser, kuna VLC Media Player. Kwa hiyo hapa sisi tupo tumekuja kuifuata hii VLC Media Player na hapa tumeshaiona. Umeona? Kwa hiyo haina haja ya kwenda kuangalia software nyingine, just click tu hapa katika hii VLC Media Player na itakupeleka sehemu ya kudownload hiyo VLC Media Player. Lakini sasa cha kuzingatia, unaona hapa kuna 64 bit. Kwa hiyo inategemea kompyuta yako inatumia system type gani. Kuna video, baadhi ya video ambazo nimezitengeza kipindi cha nyuma zinaonyesha hizi system, unawezaje kuijua system type ya kompyuta yako. Kwa hiyo kama hujui njia za kupita kuweza kuona ile system type ya kompyuta yako, kaangalia video zilizopita, iko video ambayo special nilitengeza kwa ajili ya kuonyesha kitu hicho. Kwa hiyo mimi kompyuta yangu ya ni 64 bit, kwa hiyo nitaingia hapa hapa katika hii linki ambayo nitakwenda kudownload VLC Media Player. Baada ya kuingia nimeletwa hapa. Kama unavyoona hapa kwenye hii button ya kijani unaambiwa download latest version for Windows. Kwa hiyo mimi ninatumia Windows. Kama unatumia Linux, unatumia Ubuntu, itakubidi ukatafute zile ambazo zinaendana na hiyo operating system ambayo unaitumia. Lakini mimi natumia Windows 10, so hii button hii nikiklik hapa automatic ita download hii VLC Media Player yangu. So na vile vile kama system type yako sio 64 bit, unaweza kushuka chini huku ukakutana na hiyo 32 bit. Kama unavyoona huku chini ukishuka kuna media mbalimbali hapo, umeona related software, zile software ambazo zinahusiana. Kuna media hii hapa ambayo inaitwa Media Player Classic, kuna Port Player, kuna MPC, HC. Kwa hiyo kuna media nyingi hapo, unaweza kuchagua media mojawapo kwa unatumia ukiachana na VLC. Na pia umeona VLC Media Player tunaikuta tena, lakini hii ikiwa katika 32 bit. Kwa hiyo Itategemea na hiyo system type yako ni 32 ama 64. Mimi ni 64, kwa hiyo nitarudi juu, nitakuja kuclick katika hii button ya kijani. So kiklik hapa italeta jumbe, nitaondoa. So automatic itakuja itajidownload hii VLC kama unavyoona tayari inaingia na haina MB nyingi, just ni MB 40 tu. Kwa hiyo VLC yangu hii hapo inaingia, tutaacha mpaka ijae, then tayari imeshaingia katika kompyuta yangu VLC. Kinachofuata hapa ni kwenda kuinstall. Kwa hiyo cha kufanya mimi nita click katika hichi ki arrow ambacho kama kimeelekea juu. Nikiklik hapa nitaletewa option hapa, kuna open, kuna show in folder. Unaweza ku open ukainstall moja kwa moja, ama unaweza ku show in folder ukapelekwa katika folder ambalo limehifadhiwa hii VLC media player ili uweze kwenda kuinstall. Kwa hiyo mimi nitaingia katika folder hii hapa unaiona ni VLC ambayo nimetoka kuidownload sio muda mrefu. So nita double click ili kuweza kuinstall. Tumesha download, sasa tunaenda kuinstall. Kwa double click. So baada ya kudownload tuna install sasa. Tayari tumesha double click, then itakuja step tu za kawaida za kuinstall software yoyote. Kwa hapa tutachagua language ambayo tunahitaji kuweka. Kwa sisi tutaacha hiyo hiyo English, then tuta click OK. Baada ya kuclick OK, next, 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 then tuta install. Utaingia hapo kwenye kompyuta yako, utasubiria mpaka ijae. Tayari imeshaingia VLC Media Player katika kompyuta yetu, then hapo uta finish. Baada ya kufinish itakuwa tayari imeshaingia katika kompyuta yako. Then sasa hivi ukija ukiplay video yako mfano, unaona tayari imeshaingia hii hapa. Tayari imeshaingia. Ukija kuplay video yako, ukiright click katika video yako sasa hivi, ukienda ku open with, unaikuta na VLC Media nayo tayari imeshaingia. Kwa hiyo unaweza ku play video zako kupitia hii VLC. Continue. Kama unavyoona tayari sasa hivi tuna uwezo wa kuplay video zetu kwa kupitia VLC Media Player. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kudownload na kuinstall VLC Media Player katika kompyuta yako. Asante sana, endelea kufuatilia channel yetu, usikose video inayofuata.